Mwakio anakucharaza. As long as Mwakio hajafunika shimo la mboo. Kitu imekatwa mpaka na meremeta. Hajafunika. Na hii lips yangu yenye nikipata kijana wenyewe. Na nyinyi pia mnanipea headache. Comment section wenye walianza kunilea kitambo kama nimeingia TikTok nikiwa sura mbaya watawambia huyu mwanamke amelea watoto, amemaliza university, amemaliza shule, watoto amesomesha bila hata their mother. Hakuna mtu anaweza niongelea hii TikTok. Comment section akose kuelewa mnasema nini. Nimelea how many beautiful daughters. Si mnajua na nimesomesha. Hizo wanaongea ni kelele tupu. Mago debe debe. Huru debe godogi. Debe godogi. Mimi Nyakwar Janeko. Straight woman like this. Mimi hata watoto wangu uliza mahali naishi. Wako very very straight.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Napiga nduru kila siku, wewe toka hapa, wewe hata upi huko. Alafu mnilecture round, haya I can talk to the kids. Na wamezoea kelele yangu yenye siku yenye sijapiga kelele, wananiuliza mama, you okay? Hey, leo mami shout ama ni mgonjwa? Watoto wangu nisiposhout wananiulizanga ama mama yetu kichwa yake ni mbaya leo. Mbona leo wa shout? Na wewe unaniambia mtoto yangu si warunda ati hey, calm down, don't touch. Do it. Nani alikwambia uende na nguo shule? Umeshona na nguo ya red. Nani alikwambia kuja hapa? Nani alikwambia ushone skirt na uzi ya red? Eh, mbona hukusema huna uniform? I will not care. Nilisema, nilishasema hakuna bali mtanipeleka. Munipeleke basi kwa police station. Nilishasema. Nilishasema. Thank you. You cannot teach me how to raise my kids. I raise my kids alone with a discipline matter. Na wamenizoea na nduru hata huyu mdogo. Hebu niwamulikie huyu mta. Baba. Hebu nimuite baba, utaona ananiangalia anafikiria kichwa yangu ni mbaya. Mambo, hai. Hai. Anashangaa mbona si shout. Hata nikimwambia baba kuja, mtoto wangu hawezi kuja. Mpaka nimwambie kuja, ndiye atakuja. Nikimwambia baba wacha, ananiangalia hivi. Mpaka nimwambie si uwache, ndiye atawacha. So mnani lecture how to stay with my kids in my house. You people, kila mtu afagie kwao. Ati wameweka maneno chini, ati why are you shouting to the kids? Unafikiria watoto wangu wanaishi Amerika? Unikome waje. Ati what you did to the baby. Sisi watoto wa Kayole tubembelezi, tunapiga kama mang'ombe. Tunapiga, hata huyu anajua. Nilipiga mpaka nikamnyoa nywele. Sitaki ujinga na watoto mnabembeleza. Hey, mtoto hata akikuja saa 4 ya usiku, ati mama hawezi shout, ati don't shout to the kids. Who are you? Unaniongeleza sifu mazaa hata punda. Takataka hii. I will shout. I will shout. Wenye wananiwatchingi wanachekanga kwa hii nyumba yangu kila siku. Kwani hao ni wageni kuni watch? How many people watching me when I'm shouting with my kids? Mpaka watu wanacheka wananiambia Nyakwar. Mtoto ndio watu wanacheka. Hiyo sasa waana content, wameingia kwa nyumba yangu. I will shout. Puga. I will shout. Mtoto wangu nikimwongelesha, Bravin, stop. Mtoto anataka kulia. Bravin, stop. Mtoto anataka kulia. Mpaka nimwambie, Bravin, can you stop? Ndio mtoto ata stop. So mimi, nani huyu ananichenjia situation ya kamera? Mnanichenjia situation ya kamera. Mnanichenjia situation ya kamera. Huyu ni moderator mgani? Wacha kunichenjia situation. Umeonja? Nimeonja kidogo. Hii TikTok kureply na kichwa tupu huwezi. Huwezi reply na kichwa tupu. Hiyo utapigwa vita mpaka waone wamekushinda.
Uende kule na mimi acha kunikuwa.
Mtu anapanda hapa juu. Sisi wanawake mdomo wangu mbona inakaa koma ya punda. Ona venye nakata si safi. Hebu nipanguse.
Sisi wamama wenye tumeteseka na watoto, tunalea watoto ina maana way. Ati mtu anakwambia, guys, umeuliza mtoto, tomorrow is a school, pima uniform zote ziko sawa. Kutoka shule sikati imeshonwa na nguo ya red. Mbona hukusema huna uniform? Comment section, me I'm ever joking with all my kids. Na nina shout wanacheka, nina shout, ninawapambasa. Nani amwambia nikishout wananipenda hivyo? Hata wanajua kichwa yangu sio mzuri. Kama naongea polepole, mpaka wanaitananga wanasema ama leo mama ni mgonjwa. Mbona leo apigi kelele? Watoto unasikia wananisengenya, mbona mama yetu leo ni mgonjwa? Mpaka niseme wewe, toa vyombo kwa meza, wewe fagia nyumba. Mnani lecture how I can stay with my kids. I will shout. Nibembeleze watoto kwani wako runda. Ndio kwa maana wako wanakuja kwa nyumba na panti baridi juu ya lack of discipline. Siwezi, mtoto lazima umfundishe adabu. Yes. Huyu mwanana hapa wa class 6 hata hawezi ingia kwa hii nyumba 6 jioni. Ninapiga kama ng'ombe. Ago ya manyoni kitienda. All my kids respecting me a lot. Ati wewe ulikuwa na wasautia what you did is not good. Wewe umelea mtoto mpaka katusana na huyo. Ama hata hujavalisha mtoto pampers na unani lecturer. Wewe umejua hata kukata kitovu ya mtoto. Mwanamke mwenye mezani akuja hapa ni lecturer. Lakini mimi msiniweke mtoto niweke kwa pampers. Sit up baby, don't touch this. Uniform. Mwalimu anataka mtoto clean kwa shule. Wewe umenyamaza unafikiria mtoto ako very clean. Kukuja jioni mtoto kumbe nguo imeraruka na jambia parent. Teacher anafikiria mama yake ndio careless. Wewe unajua saa hii anaweza jivalisha unafikiria nguo iko. Alafu watu wanambia, why are you talking to the kids like this? Ni kama wewe umewahi kula, umewahi hata punda. Punda yenye inafanya tu kwa nyumba yako bloody fool. Utuko kwa danade TikTok kae. Ati bembeleza watoto. Background ya kwenyu imekushinda kuangalia ya Nyakwar ndio una confirm. Don't lecture at my house. I will do everything I want for my kids. Period. Wenye wanaongea hivyo na ndio wanapiga watoto kama nyoka. Kaboom, kaboom, kaboom. Afadhali sisi tunafanya tu kwa kamera hivi. Outside. Namkumbatia. Amunifanyi chochote tena, namshika namkiss. Amunifanyi chochote. Hey! Leteni hiyo simu hapa. Leteni ile simu yangu ingine. Leta. Mnafikiria hii TikTok inataka tu kichwa ngumu. Unafikiria hii hapo unaweza kaa kama uko sober. Huwezi. Ndio wonder ulisu usikufe na depression. Bring the phone. Bring the phone. No, I don't want this one. Okay, thank you. Go and close my room. Close my room. Thank you. No, close the bedroom right now. Mtoto anaongea Kisungu na bado mtu ananiwekea matako yake ndogo kama eulogy ya mwizi. You did wrong. Why are you shouting with the kids in the wachia? The lecturer Jodala. Sisi wanawake Wajaluo tunapiga watoto kama burukenge. Msiniletee Uswahili mingi. Ulizeni wanawake Wajaluo hapa. Wako nyithindo ma serious. Wako oyo. Watoto tunapiga kama bloody fool. Mlikuwa mnataka nisionyeshe sikati imeraruka, nitoe wapi pesa ya kumsonea kama sikukuwa nayo? Sio kuonesha hiyo sikati yake. Kuna mama alinisonea sikati mbili, so ninyamaze na siri ya mtoto na ninapitia shida. Kuja hapa, nani alikwambia uende shule na sikati imeraruka? Kuja hapa kwa kamera, watu wakisaona nachangiwa. Thank you. Ninyamaze na shida, nilale njaa na watoto, usikate raruke, nisiseme kwa kamera ati you did wrong. Kuna mama alimsonea mbili venye nilimleta. Wewe unyamaza na shida zako, utakufa nazo sauri yako. Nyakwar, hata nikiona mtoto blouse imeraruka, kuja hapa akinipata online. Bado utuko koda sisi Luo we ladies tunapiga watoto wako nyithindo ma okubi lecturer. Ati anapeana mtoto kwa wanaume, mtoto wa class 6. Mimi Nyakwar Janeko kama mimi mwenyewe hata kuonana na wanaume ndio shida. Mtoto wa class 6 nipeane.
What are you women talking about? Mtoto wa class 6, very very small. Juu nilisema kwa kamera nguo imeraruka. Nitatangaza injili. Tangaza, tangaza, tangaza msimamo, watu waelewe ya kwamba umeanika. O, tangaza, tangaza, tangaza msimamo, o, watu waelewe ya kwamba umetangaza. Nikufe na shida, nikufe na shida juu kuna platform inani lecture. You don't show your kids, don't pick my kids. Nimewashow mpaka kuna mwenye hata anafundisha huyu mdogo. Nitashow. Hey! We baki na shida zako. Nitasema mpaka nikufe na mutanipangia maisha yangu. Hamjui watoto wangapi naishi nao na hata sio wetu, ma relative, na ninasaidia. Bado mnaniambia hey! Pek ngonye huko kucho. Sisi Luo ladies hatupangwi. Tunapiga watoto, sisi wamama tuko wakali kwa watoto wetu, kikupanga, kik ng'ato tempanga. Kik ng'ato tempanga. Luo ladies wenye wananisikia wanajua. Wago nyithindo kagima wanego. Wago tobo kwa sa nyithindo. Yes. Mimi niko na saa ya lollipop. Ati mtoto anaanguka chini punglu. Hey, sorry baby, take the lollipop. Eat. Take the lollipop. Mtoto anaanguka bado unapea lollipop. Ama unamuongezea sila pengine anguke zaidi. Mtoto anguke chini nipe lollipop. Ama anguke nimuongeze sila pengine next time angalie njia mzuri. Mimi ni mtukue mtoto wa tajiri yenye akianguka, I'm sorry, we are sorry, take the lollipop. Nga ago kapuga akatuku kolape go amoko nini gori piny tinilo nanga to koro kiwuok e ot tiler ateri ba usingasol tililo agoyo puga ma weuru par wiya e piny masani upar wiya ma. Ati mtu pia amefunga platform. Ati what you did is very wrong. You are selling your mtoto. Mtoto wa class 6 ni selie sitinji. Kama mimi mwenyewe ndio siwezi hata date sitinji. Kama huyu mwingine ndio mama yake aliniwachia na 4 years. Amemaliza form 4 bila hata pregnant. How respect, I am a very good mother. My kids wamenyoroka hivi because of my stupidity. Ujinga uniletei kwa nyumba yangu. Rafiki yangu na wewe ni kitabu, nguo ikiraruka nasema TikTok watakusaidia kubai period. Abro lando, dabro muomo ginyaka ngume mbele u. Aga ngumi. Ninapiga wao mpaka ngumi mbele yenu. Ya be unge ya unbe unbunge ngamu deal gatiero. Nyanya yangu mwenyewe alikuwa mwenda wa. Ya mon moko be moko so gima wache TikTok ya. Mano be gimu ya one nyakwar platform. Ati you did very wrong. Wanawake ngapi hapa wanaomba uniform, wanaleta mbele watoto. Ah, sina vitabu, mtoto hajaenda shule ana uniform. Hao hawana shida. So nyakwara akileta shida, mtoto amevaa sikati imeraruka, ananika mtoto, nitaanika mpaka underwear ikiraruka. Utugo koda nade upanga na unaona mtu mwenye anakupanga hata familia yake iko perfect. Nimeongea mpaka eyelashes inaenda kutoka hata kabla nifike kwa nini. Kwani ninalia ama naongea? Eyelashes inataka kung'ooka kabla ya harusi kesho ya pasta wetu. Lakini hizi vitu za kuchuogo chuogo hizi vitu hata ipeangi mtu amani. Unakaa tu kama ile doli iko town. Una blink blink ni kama unakufa kesho. Zingine tunaweka tu juu ya tu kujaribu jaribu, lakini kuna vitu inatonyema sleepless hii TikTok. Koro magatango magik makoro mia mia gigi sanda wanga makuma kate wiya onge. Kasu chekeni, kuna watu sahii wako kwa mochari room. Let us laugh. Kuna watu wamepata road accident sahii wamekufa. Comment section, wacheni si to check. It's time for us to laugh because you don't know your tomorrow. Leo you can laugh, tomorrow you are no more. If you can laugh, laugh.
I'm a cartoon lady. You can laugh the way you want. Lakini tusipangiwe maisha venye tunalea watoto. Venye wewe unalea mtoto wako nisiingilie. Wewe venye unalea wangu usiingilie. That is my life. Teach mtoto a good way. Teach your kids how to stay in a manners way. Wacha wapige mdomo. Hata mmesahau kuuliza hao watu. Sasa kama dada yake alimwacha na mtoto wa 4 years, amesomesha mpaka amepata B. Which parent I am? Kisungu ndio ngumu juu si kwenda shule. If my sister died na kaniwachia mtoto kwanza wawili, wa kwanza samaliza university, wa pili ndio huyo amepata B. Hawa mama, can you see the way I'm a good mother? Hata mimba hawakuwahi pata. Alafu mtoto wa class 6. You people, you don't know what you are talking about. Ulizeni huyu mwenye amepata B. Napiga mpaka mbele yenu hata akikosa sahihi. Hata anajua. I'm not a stupid lady. I know how to raise the kids. Lazima ukuwe na discipline. Pia nyinyi mnasikiza watu mnaniandikia, you did very wrong. Kimbelembele ingine hapa hata jai nitumia hata bani gani inapanda hapa ni kama yame hai za punda. You did na kisungu singine hata ieleweki. Kisungu, enda wa dress wa mama wa Amerika na hiyo kisungu yako. Enda kwa platform ya watu wa Amerika. Watu wa Amerika ni wakibisana, unasikia ni kama wanaimba kwaya. Mimi niko Kayole, msiniweke na kisungu mingi mingi. This is not a US people platform. Wenye wanakuja hapa ni kunisaidia, wananitumianga money gani, wako very chini ya maji. Usinipandie guest, unilecture na kisungu haiko. Akukupishaka isakulu kupika. Ayo shulasi. Enda gombana na kisungu huko. Enda gombana na kisungu huko. Kisungu mingi mingi. You what I want to talk to you. Umaipanda hapa. Umaipanda hapa. Hata wenye wananisaidia wajai panda. Wako chini ya maji, unanilecturer. Umeleta watoto tuone wamezaa ngapi? Ashughuli sababu say you. What you are doing is very wrong. Do you know I ever memlea? Do you know hata Emadi amemfanyia birthday? Do you know niko na huyu amepata B form 4? If I'm a very bad mother, ninaweza fundisha mtoto amalize form 4. Naweza somesha mtoto amalize university bila their mother. Mnani lecturer su. Dhako ng'onyo opong'o kom. Odak mana ni ng'othe to pielo chieth kar onyuolo nyithindo. Eka obi owuo e wi nyithinda. In itiyo tich chieth, pielo ing'othi tipielo tipong'o cho. Ipielo. Kazi yako ni kukunia tu ndio unaweza leta kwa industry. Ipielo tipong'o cho ting'othi, ipielo tipong'o cho ti lecturer ng'ama nyalo tero nyathi university guoka guoka. Comment section. Kuna vitu zingine pia nyinyi mnafanga kusema, zingine naye mnadanganya TikTok. Kama mimi mwenyewe nimesomesha mtoto university and a girl without the parent, ana wazazi nimewachiwa wakiwa watoto. Ya pili ndio huyo amepata B. Hii result amepata, ama naweza hata onyesha amepata B. Which kind of a parents are without pregnant, without kumisbehave with men? Ule msichana wa kwanza alipata A akaenda university, mwenye nimelea bila mama. Huyu wa pili amepata B bila hata mama yao ako mbinguni ndiye ananiwatch. Alafu munasikiza watu wanawaambia ati anapeana. Juu nilisema TikTok sikati imeraruka. Amu ni lecturer mwanamke mwenye kazi ni kupiga mafi na kujaza choo. Ing'o titi pielo tipong'o choo ti lecturer dhako mapuonjo nyithindo. Hebu munikome English class.
Nyakwar, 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 tulia, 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 tulia.
Ah? Ango.
Hawa watu wasikupee pressure. Listen, nani amepata B?
Si Shali amepata B, imagine.
Sawa, tulia, tulia, tulia. Sawa, amepata B.
Na unaniuliza mara mingi hivyo kwa nini? Usikii nimekwambia amepata B.
Usinikasirikie, si mimi, unasikia?
You asking so many times.
Nauliza tu alipata nini?
Amepata B.
Na kwani ni mimi nilikuwa nimekukasirisha? Ni nini mbaya na wewe? Hata naweza uliza mara 10.
Unajua Emma, the more unaongea the more nina sweat, the more makeup inateremuka. Tafadhali please.
Unakaa vizuri. Unakaa vizuri.
Thank you. Thank you. Lakini hizi vitu inaninyima amani.
Haya. Now, pole. Now, achana na hao watu. Ambia huo msichana Congratulations from me. Na kwambia nataka nini na nimeenda. Wewe baki ukiteta, nimeenda. Kenye nilikuwa nikwambia nitakupigia simu.
Wewe salimia Shali, Shali kuja hema na kuangalia.
Bye.
Msalimie kwanza.
Ana utulie basi, usipige kelele. Unanijua tu sitaki kelele.
Siko kwa coffin room. Unajuanga mimi.
Basi na wewe usinisautie. Nyakwaru usinisautie. Mimi ni baby girl.
Wewe ni baby girl. Oh. Na mbona unavanga sabsuta? Shali kuja wamsalimie Emma.
Kwani unatakanga nikukatie?
Nimesema baby girl anavaje sabsuta? Shali Emma anataka kupea congratulations sasa.
Kuna sharpshooter za bwana yako zilipotea, relax.
Aya, ndio huyu hapo, ule alifanyia vita happy birthday. Ndio huyu. Mwambie hi. Ndio huyu hapa. Amepata BMA.
Congratulations mama.
Thank you.
Mwambie unataka nini? Si mko na namba yangu? Ni textini. Nichanani na huyu mama yenyu. Ni textini nyinyi, tutaongea na nyinyi. Sawa? Usijali mama yenyu.
Thank you, make me proud. Hebu nikuja hapa, nikuwekee wimbo ingine hapa.
Unaruka kichwa na watoto wanakumake proud. Wewe hiyo form 4.
Ngoja, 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 ngoja nimwekee wimbo hapa.
Tulia.
Unanichezea hapa ati why ananika watoto.
Tulia wewe, uko hapa na watoto.
Sasa wacha nikuwekee wimbo hapa. Emma unasema nini hutaki kelele?
Mimi usinipigia kelele. Kenye nilikuwa nikuje kukuambia unanipigia kelele.
Emma, lakini wewe inakaa unabembelezwanga.
Na bembelezangwa. Huku kwetu tunabembeleza nao. Nyakwar.
Emma. Emma, hiyo ni nini?
Najua kukutuliza.
Comment section. Hizo ni nini mnaandika?
Wanakwambia ni nini?
Wanaandika ati ni rose na wengine wanaandika perfume, wengine wanaandika kitu ya kuweka flowers ndani.
Nitakupigia simu nikwambie chenye nilikuwa nakwambia eh?
Ona, ama hii ndio ile nilikuwa ninawaambianga. Inaitwa rose. Kuna mama alifaa kuniletea. Mama ni hiyo. Ebu finya finya kama ni soft hivi. Kama ni soft. Mbona inakaa ngumu hivyo? Chini iko na nini? Hiyo ni nini inakaa gold?
Si ni maketi, kiketio.
Kumaanisha pia wewe utosekangi mpaka unaongesha na rose. Utosekangi na ulimi.
Unajua hii ni nini? Natoseka, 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 natoseka na nini?
Utoseki. Basi hiyo si watu wanaandika hapa, wanaandika uja.
Ya nini?
Kwa hivyo wewe pia wamesema ni rose.
Ya nini? Nakuuliza ni ya nini? Kwani mimi si mwanamke? Kwani nakuanga uliniona, uliona ukaniona, angalia ukaniona niko na makende.
Na basi surudi tu kwa fire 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 fire.
Nilikuwa nirudi fire fire fire, wewe umeosha huyo wako mchafu mchafu, usinisumbue akili. Hii ni fire fire fire, umejua ni nini?
Emma, kwa hivyo unajikulanga. Tena.
Shuka hapa wewe. Shuka hapa. Acha nikuonyeshe. Kidogo tu nikuonyeshe.
Emma, umekuwa mkora. Umekuwa mkora aje?
Ngoja nikuonyeshe kitu. Kidogo nikuonyeshe kitu na wewe tulia, tulia. Tulia. Nikuonyeshe kitu na wewe tulia, tulia. Tulia.
Niache kuongea mingi. Hizi vitu imewekwa na mkono ya binadamu. Ni nini mwanamke hawezi fanya? Kama anaweza haribu maumbile ya Mungu na weke yake. Who are you men? Nini mwanamke hawezi fanya? Kama mwanamke anaweza haribu maumbile ya Mungu na weke yake. Lakini hizi vitu zinaninyima amani mpaka macho imeanza kufura. Zinaninyima amani kabisa kabisa kabisa. We. Kwa hivyo hiyo kitu ndio inaitwanga rose. Toa hizo lashes. Umeona macho yangu imeanza kuturn red. Utaniua. Ah, nyinyi comment section, nyinyi ni mabeste zangu. Mimi siku hizi nimewazoea. Hata mkinitusi tunarudi tu tunakuwa tu friends. You people, I love you with all my heart. You see, mimi ni sawa understand. Mnakunywanga pombe mko kwa nyumba moja. Mkianza kucharaza, wewe ni mchoyo, mnaandika wote mchoyo. Wewe Ah, wewe drop, drop. I know how to handle you comment section. An nyakwar janeko ang'e kaka terou. Mukikasirika na sijusi mulinikasirika huko kwa kolo mkaandika hatuchangi, nikawambia buju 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 comment section. Abuju buju mkaniambia aje Nyakwar leta namba tukubaie nguo. Alafu I know how to handle you guys. Mimi siku hizi siwakasiriki. Hata hiyo maneno ya blocking, hata unitusi mpaka piga somersault, siku block. Una block entertainers. You people, you are entertainers too here in comment section. You are entertaining us. Kwani Mwakio anakucharaza. As long as Mwakio hajafunika shimo la mboo. Kitu imekatwa mpaka na meremeta. Hajafunika. Na hii lips yangu yenye nikipata kijana wenyewe. Na nyinyi pia mnanipea headache. Comment section wenye walianza kunilea kitambo kama nimeingia TikTok nikiwa sura mbaya watawambia huyu mwanamke amelea watoto, amemaliza university, amemaliza shule, watoto amesomesha bila hata their mother. Hakuna mtu anaweza niongelea hii TikTok comment section akose kuelewa mnasema nini. Nimelea how many beautiful daughters. Si mnajua na nimesomesha. Hizo wanaongea ni kelele tupu. Mago debe debe. Huru debe godogi. Debe godogi. Mimi Nyakwar Janeko straight woman like this. Mimi hata watoto wangu uliza mali naishi. Wako very very straight. Andika uongo. Unaandika uongo na hata koma yako jazaa hata luenda. Unaishi kwa nyumba ya mama yako, umenona kwenyu. Mama yako leta omena uswage. Baba yako leta mbota uswage. Mtu ni mnono kwa kushinda hata mama yake. Huo ni aibu. Kipita sana na mama yako kwa mlango. We mwenyewe mnono ni kama we ni mwenye nyumba. And you are a very very small girl. Ni kuswaga chakula bila akili. Wengine wanaenda kusoma education, we kazi ni jaba. Jaba na kuvaa tumbo cut. Badala usome ukuwe somebody. Kazi ni kupitana na mama yako. Kinyongi. Kinyongi, nilikutumia kitu kwa simu ja Zoom. Kinyongi. Tangu Kinyongi, Kinyongi ulini Eish. Hakuna mtu mupenda kama Big Daddy by the way. Big Daddy is my friend. Mimi Big Daddy naye ni best yangu mbaya. Big Daddy. Sitaki tu kukucharaza. Ama nikuwe wewe tena. Sitaki tu kukucharaza. Ama nikuwe wewe tena. Wallahi nani mkushuka? Sasa mbona mnasumbua huyu mtoto? Mbona unalia Kawera?
Nataka pesa ya ndogo.
Ati? Kawera unalia nini? Ongea kutoke mama. Shida iko wapi?
Sina shida Nyakwar.
And why are you crying, baby girl? Sema ikutoke. Unataka aje mama?
Achana na mimi.
Tena unaniruka pia mimi.
Nyakwar, sitaki maneno.
Ah, Kawera shida iko wapi mama? Ukuangi hivi.
Nataka flight.
Oh, unataka kwenda na ndege. Na si nilisikia unabebwa na mali safi.
Mali safi ya baby mtu.
Na vile umesongwa hivi hujapata nini? Hujapata space ama unaongea tu Kawera?
Nataka flight.
Na matiti yako bado imesimama Kawera, huna hata mwanaume hata umpe tu mdinyo hata jana akulipie ndege ama upite kinembe na nyaunyo kwa wanaume wa US upande ndege. Uko tu kabisa kabisa uko single.
Sitaki mwanaume mimi, nitapata mwanaume nikipata pesa yangu. Sasa sitaki.
Sasa hiyo ndege ulikuwa unataka ulipiwe. By the way, if you can pay Kawera aeroplane. Mbona unataka kwenda na gari Kisumu na wewe umewahi panda ndege? Hata nilikuwa nataka kusema I think ni your first time. Wewe si umewahi panda ndege ukitoka Arabuni.
Nataka ndege.
Disconnect Kawera. TikTok inaona ni kama nataka ndege. Hao mababy girls kwa TikTok. Mababy girls kwa TikTok watatumaliza. Alafu mababy girls kwa TikTok wanafanyanga hivi. Ona.
Nataka ndege. Yani ni kama hiyo ndege ni lazima tu wapande. Yani lakini wasichana wanajipenda hii TikTok. Hawa watoto wenye matiti bado imesimama. Hey. Nyakwar, nataka ndege Nyakwar. Nataka ndege. Apewe na Kanyari. Atapewa. Hata ameomba vizuri na heshima. Pengine anataka kupanda huku. Huyu msichana anataka kujikompea na kina Mary au ni yako au ni mababy girl. Anaambiwa bwana ambie Kanyari amlipie ndege. Angalia pesa za watu. Mimi naye naombanga, lakini mimi I have friends in outside the tent.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.